Bado imekunjwa kwa namna fulani ambayo inawekwa. Hata mito ya kulalia hata hapa ipo. Unaenda kununua mwito, wakati mimi niliona mito hiyo nikauliza, huu mto mtu anaenda kulalaje nao? Niliona ni mto umekaa kama chapati na uko kwenye mfuko. Nikasema mtu anaenda kulalaje na huu mto? Nataka mito ile ambayo ni mipana. Akasema ndio huu. Dukani ndo nimeenda kununua, ni miaka kule nyuma. Ndio akaniambia wewe nenda, ukishafungua hii kishatoka kwenye mfuko wake ndio utaona mto. Nilipofika nyumbani kweli kufungua naona mto ukafutuka ukawa mto. Sasa kuna namna ambavyo kitu kinapoingizwa ndani kinaingizwa kikiwa sivyo kitakavyoonekana kikiwa ndani. Kwa hiyo adui shetani anapoingiza makorokoro yake ndani anakuwa amedismantle, amebomoa, yani anaingiza kikiwa ni kitu kimekunjwa. Kwa hiyo kinakuwa na wepesi wa kuingia kiasi ambacho hata huyo mtu ambaye mambo hayo, makosa hayo, uovu huo unapoingia ndani yake inakuwa sio rahisi yeye kujua, kwa sababu hakitaingia kama kitu kiovu, kwa sababu kimebomolewa bomolewa. Ila kikishaingizwa ndani ndipo wanapokaa na vyombo vyao. Sasa kitanda tumeshakiingiza, lakini tuliingiza boksi tu sisi kadogo, tukapita nacho, tukapita nikaingia nacho ndani. Na nilipoingia ndani, huyo mwenye nyumba yake mwenyewe Helena hakujua kama nimebeba kitanda cha kwenda kulalia. Kwa hiyo nilipoingiza ndani, wanafungua sasa, kuna mascrews ziko huko ndani, kuna kila kitu huko ndani. Kwa hiyo wanaanza kufungua zile hizo nini sehemu zilizovunjwa vunjwa vunjwa. Baada ya muda kitanda kinajaa kwenye chumba. Unashangaa boksi liliingia likiwa dogo kama hichi kikapu. Hata sadaka, boksi la sadaka ni kubwa. Lakini kikishawekwa ndani ya nyumba kikatengenezwa, kinajaa chumba ama kinachukua nusu ya chumba. Kwa hiyo unakuta kwamba chumba changu cha moyo kinakaliwa na shetani. Analala, anaamka, anafanya anavyotaka kule ndani, kwa sababu ameshafungua, ameweka. Sasa yeye aliingia na box, mimi namfukuza atoke, lakini bidhaa zake sijui zinafunguliwaje, ziko kule. Yeye anaondoka, anasema sawa sawa, nimekubali yaishe na hela zangu, na anaondoka kweli, lakini anasema kitanda changu bado kipo. Kwa hiyo naweza nikarudi saa yoyote nikalala kwenye kitanda changu. Na wewe namna kukitoa kitanda kile hujui, sio kwa akili yetu. Ndio akamwambia Zerubabeli walipokuwa wanaamua wakajenga Yerusalemu baada ya kutoka kule uhamishoni, wakawa wanajiuliza tunajengaje tena lile hekalu, tunajengaje lile? Bwana akamwambia sio kwa uweza wenu wala sio kwa nguvu zenu, bali kwa uweza wangu, asema Bwana. Majira, maanake majira ya wakati ulipofika yakabomolewa, majengo yakabomolewa na kila kitu kikabomolewa. Majira ya wakati ulipofika wakahamishwa wakapelekwa uhamishoni, lakini majira na wakati ulipofika wa wao kurejeshwa, tayari Mungu alikuwa anajua ukuta utajengwaje, wao watarudishwaje na hekalu litajengwaje. Akawa ameshasimamisha namna gani na wakina nani watakaoweza kufanya hayo. Ndio akamwambia Zerubabeli, sikusumbue kichwa, nina neno la wakati ambalo linalobeba majira, na jambo hilo litafanyika, ambalo jambo hilo likifanyika limebeba kusudi ndani yake. Kusudi ambalo hekalu hilo ni kwa mahali pangu mimi pa kuabudiwa, na mahali pangu pa kuabudiwa lazima pawepo. Kumbuka ni mahali ambapo naomba nipe microphone ya watu tafadhali. Kumbuka ni naona hizo settings zako hizo receiver ndio zimekaa vibaya. Kuna mahali maana nikizunguka tu ina nipe tu microphone ya watu. Kwa hiyo maanake maneno yanakatika, inakuwa shida kwenye nini. Ukirusha unakuta inakatakata. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambavyo tunaona wale watu walipoanza kurudishwa, walirudishwa na hakuna kitu kiliweza kuzuia hekalu sijenge. Kumbuka hekalu hilo ilianzia wapi? Jambo na tukio lilianzia wapi? Kwenye msamaha wa nani? Wa Daudi alipohesabu watu, akapewa mambo matatu, akaambiwa chagua, unataka ipi? Uanguke kwa upanga, kwa tauni, au unataka nini? Akasema wewe mimi nianguke tu mbele zako Bwana, kwako ndio kuna rehema. Kuanguka kwa rehema kwa Bwana ndio kulizaa lile hekalu.
Kwamba lilikuwa lina tukio mahali lilifanyika, na lile tukio lilikuwa la wakati huo, lakini lilibeba majira ya wakati mwingine. Na majira hayo, wakati Daudi akiwa anamwambia Mungu hivyo, tayari malaika alikuwa ameshasimama na upanga kwa ajili ya kuangamiza. Lakini Mungu akamwambia simama basi usiangamize. Akaambiwa kaninunulie kiwanja kwa Arauna. No, kaninunulie kiwanja. Akaenda kununua kwa Arauna. Alipofika kwa Arauna, Arauna akasema mimi nitatoa bure kwa ajili ya Bwana nitatoa. Akasema hapana, hii ni deni yangu mimi, lazima nitoe pesa. Niwe sema ni shilingi ngapi ndio niweze kufanya. Sasa unaangalia kilichokuwa kinafanyika pale, Mungu alikuwa anatengeneza uhalali wa hekalu lake. Uhalali wa hekalu lake. Na uhalali wa hekalu lake ulitokana na kile ambacho kilisababishwa na Daudi baada ya kurehemiwa. Makosa aliyokuwa ameyafanya hayakuwa na njia nyingine ya kuondolewa kwa sababu alikuwa hajui. Ndio ile ambayo nimetoka kusema ya kwamba kuna makosa yanakaa ndani ambapo ni kitanda kilifunguliwa, nikatoa na mfano wa kitanda, labda ni meza, labda si kabati ama nini, ambapo siwezi kuondoa hayo mpaka neno la wakati na majira, ambayo ndio hubeba kusudi la wakati huo sasa wa kuondolewa hilo. Kwa ndio maana nikatoa habari za nani, Daudi na Arauna, kwamba wakati huo yalifanyika hayo, na ikaja ikafika mpaka kweli hekalu hata hakujenga yeye, akajenga Sulemani, na ikafika wakati sasa limebomolewa, linatakiwa kujengwa tena, lakini kwa sababu ilikuwa ni ya Mungu, hakuna ambaye aliona, pamoja na kwamba mawazo yalionekana kwamba haiwezekaniki, lakini kwa sababu hekalu ni lake, kwa sababu yeye aligharamia kwa kumchukua Daudi na kumtaka atoe gharama ya kununua kiwanja ili yeye ajenge hekalu lake mahali pale, apate mahali pa kuabudiwa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndiye aliyetengeneza mazingira ya kuwapa wale jinsi ya kulijenga tena lile hekalu. Ndio tunaona mpaka kina Nehemia wakaguswa huko, wakaenda kuomba kwa mfalme, wakapewa vifaa. Hakuna mtu alimwambia, sio Mungu alisema na Nehemia. Yeye walikuja tu watu kumsalimia wa huko, akasema ndugu zangu mmekuja, habari za huko nzuri. Ndugu zangu wanaendeleaje huko? Akasema huko usiseme, kuta umebomolewa hiki. Akasema kwa hali ni mbaya pale pale. Sasa wale walikuwa ni wapashaji habari ambao walibeba neno la majira yake na wakati, kwa ajili Nehemia achukue kitu, afanye kitu kwa ajili ya mahali pale. Kwa hiyo kila anachotaka kufanya Mungu, kuna majira ambayo yamebebwa na neno la wakati. Kwa hiyo nimeeleza hiyo historia yote kwa sababu hata ilipofika kwao, Nehemia alienda, alipata kibali kwa mfalme, alipata kibali cha kupewa ruhusa na akapewa na vifaa vilivyokuwa vinahitajika kule, kwa sababu ilikuwa ndio wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nguvu ya nyakati inabeba neno la wakati, ama jambo la wakati, ama tukio la wakati na kusudi la majira haya. Sasa nasema haya kwa sababu tuna aina fulani ya wokovu ambayo tunaoishi. Ndio maana nikatoa na ule mfano wa wale wanawali 10. Tuna aina fulani ya wokovu ambao umebeba sura na mtazamo wa wale wanawali watano wapumbavu. Hiyo ndio sura ya kanisa ambayo tunaotembea nayo leo, ambapo wale wanawali watano wapumbavu, pamoja na kwamba kelele zile walizisikia, maana ziliamsha watu wote waliokuwa wamelala na wao pia, lakini kitu ambacho kilipungua ndani yao ni ule umakini na kutambua. Umakini, yani kutambua na umakini hawakuwa nayo. Na kwa sababu hawakuwa na hiyo, ni kweli walisikia wakipiga kelele, bwana harusi huyo, bwana harusi huyo, jamani ndio twaingia, twaingia, wakapiga makelele yote, walisikia. Kwa maana yake ni kwamba sio kwamba hawakusikia, lakini shida ilikuwa moja tu, walikuwa wamepungukiwa. Hawakuwa na kile walichotakiwa kuwa nacho. Na hii ndio shida ambayo kanisa tuko nayo. Lakini mimi nasema hivi, Mungu Anapolitoa neno la wakati wake ni kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu wake, ili kile ambacho kimepungua ndani yangu, kwa sababu kuna mizigo ya shetani ndani yangu, basi yeye ndiyo mimi ninapokubali, ndiyo wakati wake huo. Sio kama kuna mtu anaelewa mimi nasema nini. Ndiyo wakati wake huo wa kubomoa, kwa sababu kila anapotoa neno ama anapotoa jambo la wakati huo, kuna malaika watendaji wanaoambatana na hayo, kwamba ni jambo la wakati, wako malaika watendaji wanaotenda kazi na katika jambo hilo, watakaotenda kazi na hao watakaokuwa wamesimama, watakaokuwa wamebeba, watakaokuwa wamepokea, watakaokuwa wamekubali kutembea na kusudi hilo katika jambo hilo lilofanyika. Na hao malaika ndio hao watakaoweza kumsaidia mtu sasa katika utendaji wao wa kile ambacho kilionekana hakiwezekaniki. Ataona huyo mtu kinawezekana, kwa sababu kuna usaidizi. Wako malaika wanaotenda kazi katika kila wakati na katika kila majira. Na malaika wa wakati huu wana kazi moja tu ya kukamilisha watakatifu wa Mungu. Hao ndio malaika ambayo wapo na wanatenda kazi tena sasa. Na wanapotenda kazi hiyo hawabebi, hawaendi, hawafungamani, hawachangamani, hawashikamani na chochote kilicho nje ya majira hayo. Haujanielewa? Malaika hao wanapokuwa kazini hawatendi kazi wala hawafungamani wala hawashikamani wala hawashirikiani na chochote ambacho hakijabeba ule wakati wao wa kuachiliwa kiutendaji. Haujanielewa bado? Nasema tena, malaika watendaji, sisemi Roho Mtakatifu, malaika. Mfute Roho Mtakatifu hapo, maana na nafasi yake. Nasema habari za malaika watendaji ambao ndio wanaotusaidia, kwa sababu utendaji wa Roho Mtakatifu hutenda kazi na malaika. Sasa nasema habari za hao watenda kazi ambao wanatenda kazi na yeye ambaye ni Roho Mtakatifu. Hao malaika hao hawatendi kazi wala washirikiani wala wafungamani wala wafanyi chochote katika lolote ambalo halipo katika majira, yani halifungamani na lile jambo ama tukio lililobeba majira, kwa maana na lile kusudi la wakati huo. Kama hakuna hiyo, hawafanyi kazi, hawafanyi kazi na mimi, hata na wewe, hata na mtu mwingine awaye yote. Kwa hiyo ili basi wawe active, watende kazi kwa nguvu zote, kwa kuachilia ule utendaji uliokusudiwa na kuamriwa, uliobeba nyakati. Lazima mimi ambaye ndio nategemea ama natarajia ama nataka malaika watumike kwangu na watumike na mimi, lazima niyatambue majira na nikae kwenye majira haya. Hapa ndio mahali ambapo kanisa limepishana na Mungu. Kwa hiyo kanisa linaenda hivi, Mungu anaenda hivi. Mungu anapopanga utendaji wake, anaachilia na watendaji wake kutoka mbinguni. Watendaji anapopanga, anapoingia kwenye majira, anaachilia watendaji wake wa mbinguni ambao watakaotenda kazi kipindi hicho cha majira hayo, na watakapoachiliwa watatembea katika mkondo huo uliobeba majira hayo, kwa sababu hata hao malaika ni watumishi wetu, lakini hawatendi kazi kwa kututii sisi nje ya kanuni ya Mungu, hawafanyi. Kwa pale ninaposema utaomba wewe na utamaliza maombi yote, hautawaona na hautawasikia, hautawaona na hautawasikia.
Hawafanyi kwa sababu hawawezi kuacha kumtii Mungu. Alafu malaika hao ambao hawafanyi yale ambayo sisi ndio tuwafanya, wao ni watumishi wetu. Kwa hiyo watumishi wetu wamekuwa ni watii kwake yeye ambaye ni Bwana wetu, ambao sisi ndio wao ndio wanatakiwa tutumikie sisi. Sisi hatuko kwenye huo utii. Tunapokuwa hatuko kwenye huo utii, wale malaika wanashindwa kutuhudumia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo twatakiwa kuvipata, twatakiwa kuvifahamu, twatakiwa kuvijua, hatuvijui na hatuwezi kuvijua. Vitu hivyo vimebeba majira, vimebeba wakati, vimebeba tukio, vimebeba jambo ambalo linakwenda kutendeka, limebeba kusudi, lakini tunakuwa hatuwezi kuyapata haya. Ndiyo maana kanisa leo halielewi tuko wapi, halielewi majira tuliyoko, halielewi kusudi ni gani. Yaani hatujui chochote, tunajua tu tumeokoka, basi naenda mbinguni, basi. Mbingu iko wapi? Mbingu ni ya nani? Nifanyaje niingie? Hatujui, kwa sababu njia tunazokwenda nazo ni tofauti na zile ambazo zimeachiliwa kwa wakati huo na majira hayo na Mungu, ambazo malaika watendaji ambazo tumeambiwa ndio watumishi wetu wako kwenye njia hiyo, wako kwenye barabara hiyo, wako kwenye eneo hilo, wako kwenye matukio hayo. Lakini mimi siko. Ndio kilichotokea kwa wale wanawali 12 kule 10, amini watano. Wakati sasa bwana harusi anafika, wao ndio wanatoka wanaenda kununua mafuta, kupishana. Wakati bwana anaingia, sisi ndio tunatoka kwenda kutafuta. Ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa, tunapishana. Sasa kama bwana anapoingia ndo amekuja na ule umati, shangwe, wanaingia, mimi ndio natoka, nitakuwa na nani huko ninakokwenda kuchukua hayo mafuta? Nani atakayejua mimi niko wapi, nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inapokuwa hali ya namna hiyo, ndio tunakuwa kwenye kurandaranda katika ulimwengu wa roho, tunarandaranda, tunarandaranda. Sijui haya, unarudi sasa, unakuta mlango umefungwa. Kwa sababu nilipoenda kununua mafuta, kwanza nilikuwa peke yangu. Wale waliokuwa wanamngojea na waliokuwa wanakuja na yeye wote wameingia ndani. Mimi ambaye sikuwa na tahadhari yoyote, ambaye nisikuwa na mafuta, nilifanya nilivyotaka, niliwaza nilivyotaka, kila kitu nilienda kama ninavyofikiri. Ndio sasa najikuta niko nje. Ndio Biblia inasema pale kutakuwepo kulia na kusaga meno. Niko nje. Sasa namgongea nani ndio anifungulie mlango? Namgongea nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote haya ambayo tunayoyaeleza, ambayo nimeyaelezea sasa, nimesema habari za malaika, lakini sasa somo letu linamlenga ama linalenga hiyo nguvu ambayo ndio imebeba nyakati. Hiyo nguvu ambayo imebeba nyakati ndiyo inayowezesha hayo ambayo nimetoka kuyasema ili yaweze kutenda kazi. Mimi nataka nini? Mungu afanye nini kwa jinsi gani? Imebeba nyakati, imebeba majira, imebeba wakati, imebeba kipindi, imebeba jambo na kusudio. Ndio maana inapokuwa sasa kunatakiwa kitu kifanyike, mimi nifanye kitu, watendaji watakuwepo, malaika watakuwepo wakitenda kazi pamoja nani. Roho wa Mungu atakuwepo akitenda kazi ndani yangu kwa ajili ya kukamilisha hicho ambacho ndio kimebeba majira hayo.
ama ya wakati huo. Sasa mtu asikudanganye, system ya Mungu ya kiutendaji haipangiliwi kibinadamu wala haipangiliwi kimfumo wa kibinadamu. Tunaweza tukawa na system nzuri sana ya kibinadamu, nzuri tu ya kuweza kupanga vitu, lakini ikija kwenye system ya Mungu haifanyi kazi. Wale tuliokuwa chuo ni wakina nani nilikuwa nao? Wale ni wa diploma. Tulijifunza mambo matatu: utawala wa kidikteta, utawala wa demokrasia na utawala wa teokrasia. Utawala wa kidikteta ni wa kibinadamu, maana kila mwanadamu anataka awe na mtu wa kumfungia mikononi mwake, anataka awe na mfanyakazi wa kumfanyia kazi, anataka awe na mtu wa kumtawala, anataka ni mwanadamu. Lakini tukasema ya kwamba utawala wa kishetani ni wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia waache wafanye wanavyotaka. Tembea uchi barabarani, shetani yeye anakuachilia kwa sababu si umetaka wewe tembea, mwisho wa kucha ni kwako. Wataka kufanya nini? Atakuachilia ufanye. Una uhuru wa kufanya kila kitu unachotaka kufanya. Huo ni utawala wa shetani ambaye ndio unaofanya mtu anashindwa kutambua kwamba yeye ni mali ya nani. Ndio wanadamu wanaishi kwenye utawala hizo mbili, aidha kwenye udikteta ama kwenye demokrasia. I don't care, maisha ni ya kwangu, utaniambia nini? Kwani lazima niende kanisani kwake? Kwani lazima niende kanisani? Kwani lazima nifanye? Kwani lazima nitumikie? Kwani lazima nitumikie Mungu hapa? Demokrasia. Shetani ameturuhusu katika haya kwa sababu anajua kanuni ya Mungu kwenye utawala wake ni teokrasia. Teokrasia ni utawala unaotambulisha wewe ni mali ya nani. Sasa shetani ametuweka hapo akasema kwamba unaweza ukafanya unavyotaka. Sasa wewe ni mali ya nani unavyofanya unavyotaka? Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio Yesu akasema ujifungie nira yangu, sababu nira yangu ni nyepesi. Nira yangu ikikufunga haikubali kwamba wewe, inakufunga alafu unaweza ukageuza shingo, unaweza ukageuza na kuruhusu yaone mabaya yote ili uyajue kwamba ni mabaya. Sikufungia hapa, kaa hapa hapo, ruhusi kuona huko. Atakuonyesha na hayo mabaya ili uyatambue, atakuonyesha na hayo mema ili ufanye maamuzi. Lakini anakujulisha na kutambulisha kwamba wewe ni mali ya nani. Sasa tunaona jinsi gani ambavyo utendaji wa Mungu